Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya rehema na pendo lako Bwana. Nakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa jinsi ambavyo umetutunza Jumatatu ya leo, siku ya limbuko ya juma hili. Tunakushukuru Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Asante kwa neema yako tena jioni hii uliotupa kusikia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wangu ambaye amekuwa pamoja nasi katika siku njema ya leo, na imempendeza Mungu kwamba tupate nafasi tena ya kusikia neno lake jioni ya leo. Na nina ujumbe mfupi tu wa kukutia moyo ambao nimeupa kwa title ndogo kwamba hebu Mungu akusaidie katika huduma yako kuwa na mwanzo mdogo lakini uwe na mwisho wa utukufu. Zekaria 4:10, neno la Mungu linasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote. Mpendwa mwana wa Mungu, Zerubabeli ni moja ya watumishi wa Mungu waliotumika katika nyakati za kinabii Zekaria mwana wa Berekia. Na Mungu alimtumia vizuri sana. Alimtumia vizuri sana kuleta urejesho, kuleta uamsho katika kanisa la Israeli. Kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Zekaria, Bwana anatoa unabii kwa Israeli kupitia mtumishi wake Zerubabeli. Anamwambia asiwepo mtu wa kudharau mwanzo mdogo. Watu wengi wamepata mafanikio makubwa baada ya kuanza na mwanzo mdogo. Sasa kuna watu wengine wanafikiria kuwa na matokeo makubwa kwa ghafla. Hapana. Hata Mungu aliye hai huwa hafanyi hivyo. Nakumbuka story ya kapteni mmoja wa mfalme wa Syria nyakati zile aliyekuwa anaitwa Naamani. Yeye alikuwa ni mikono yake alikuwa na ukoma, na alipopelekewa taarifa kwamba kuna mtumishi wa Mungu Nabii Elisha anaweza akakuponya ukoma wako, Nabii Elisha alimpa maelekezo madogo sana, marahisi kabisa. Akamwambia, nenda ukajichovye kwenye mto Yordani mara 7. Naamani kiuhalisia kwanza alidharau, lakini alifikia hatua ya kutaka kuchanganyikiwa. Alivurugwa, vijana wanasema alivurugwa, kwa sababu Naamani anajua kule alikokuwa anatoka kulikuwa na mito mikubwa kuliko Yordani. Kwa alitegemea labda nabii Elisha angemwambia kwenda kuoga kwenye mito mikubwa kuliko Yordani. Anaambia kwenda kuota, kwenda kujichovya kwenye mto Yordani. Kwa halikuwa jambo ambalo alilipenda sana. Yalikuwa ni maelekezo marahisi, nenda ukajichovye mara 7 kwenye mto Yordani. Mpendwa mwana Mungu, tunapofanya mambo marahisi huwa kuna miujiza ya kawaida Mungu kutuinua. Tunapofanya mambo madogo madogo, mwanzo unaweza ukaonekana kuwa ni mdogo, lakini Mungu anakuja kutuinua kwa uaminifu kabisa kufanya mambo makubwa kabisa. Na Bwana Yesu alielewa kanuni hii. Hii ni kanuni ya Mungu.
Na Bwana Yesu alielewa. Bwana Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Wakati ambapo ameenda kufanyiwa sensa, yeye na wazazi wake wameenda kufanyiwa sensa, wanakosa mazingira ya kujifungulia mama yake. Matokeo yake anaenda kwenye holi la ng'ombe. Alizaliwa kwenye hali ya namna hiyo. Nafikiri unaweza kukubaliana nami kwamba ule ulikuwa ni mwanzo duni. Na anaenda kuzaliwa kwenye kamji kadogo kanaitwa Bethlehem. Lakini kwa sababu alijua destination yake ikoje, hakupata shida. Alielewa mwanzo huu mduni unaenda kunipa mwisho wenye utukufu. Kwa hiyo akawa mwaminifu. Akawa mwaminifu kabisa kutembea katika kusudi la Mungu. Ninataka nikutie moyo. Tunapoendelea kutembea kulisimamia kusudi la Mungu, hebu jifunze kuheshimu mwanzo mdogo ambao Mungu anaanza nawe. Kuna watu wanapoteza neema ya kumtumikia Mungu kwa sababu wameanza na mwanzo mdogo. Wameanza na mwanzo mdogo. Kuna watu huwa wanaonyeshwa, unajua Mungu anasema huwa anayataja mambo yasiyokuwapo kana kwamba kama kwamba yamekwisha kuwapo. Mungu anapomuita mtu kwenye huduma anaweza kaanza kumuonyesha mwisho wake, yani mambo makubwa, labda anahudumia mikutano mikubwa. Kama ni mwimbaji anaona anahudumia bonge la kongamano. Kama ni mhubiri anaona anafundisha watu wengi. Halafu anapoanza kutembea kwenye huduma, Mungu anaanza kutembea naye kwa makusanyiko madogo madogo. Kwa nini? Anataka kupima imani yake. Anataka kupima uvumilivu wake. Na kwenye makusanyiko hayo hayo madogo madogo, anapita kwenye njia ya miba na msongamano wa kila shida na taabu, ili aweze kufikia kwenye ile destination ambayo Bwana amemwitia. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu Mungu atusaidie kuheshimu mwanzo mdogo ambao Bwana anatupa. Heshimu mwanzo mdogo wa biashara ambao Mungu amekupa. Uko muujiza ambao Bwana anaenda kufanya mkubwa, kwa sababu utaenda kusimama katika mapenzi ya Mungu. Lakini pia nikutie moyo. Nikutie moyo. Kesho kutwa, siku ya Alhamisi, ninataka tukawe na maombi maalumu ya kumshukuru Mungu kwa miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu wa 2022. Nataka tarehe Alhamisi ambayo itakuwa ni Ijumaa, tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, lakini pia tarehe 1 na tarehe 2 kwa siku tatu tukawe na maombi maalumu ya kumaliza mwezi wa 6 na miezi 6 ya kwanza mwaka 2022 na kupokea mwezi wa 7. Kuna mambo ambayo nitaenda kukushirikisha. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki. Asante kwa mwanzo mdogo uliotupa. Asante kwa mwanzo mdogo kwenye huduma zetu ulizotupa. Asante kwa mwanzo mdogo uliotupa hata kwenye kazi zetu. Asante kwa mwanzo mdogo uliotupa kwenye biashara zetu. Asante kwa mwanzo mdogo uliotupa kwenye familia zetu. Baba yangu, ninaomba utusaidie. Ninaomba neema yako Mungu kudumu katika kuwa waaminifu hata kama tumeanza kwa mwanzo mdogo. Namwombea baba huyu na mama huyu, na hata jioni anapoenda kupumzika ninamwombea neema ya ulinzi wako, damu yako mwana kondoo Yesu Kristo ikamwatamie yeye na malango ya nyumba yake, ukawalinda na kuwatunza. Kama itakupendeza kesho, tupe neema siku nyingine ya Jumanne kukutumikia wewe katika mapenzi yako, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.